Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee na habari ya Clouds iendelee vile vile. Karibu kwenye taarifa za viwanjani mtazamaji. Hapa ndi sehemu pekee ambako unapata kufahamu zote kubwa za kitaifa na kimataifa. Jina langu ni Priska Kishamba. Tuanze na taarifa za michezo kitaifa. Kelele za shangwe na nderemo zimesikika zikitawala katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kufuatia klabu ya soka ya Simba Sports Club kushinda dhidi ya RS Berkane katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika jioni ya leo. Mwanamichezo wetu Nasibu Mkomo alikuwa shuhuda katika mchezo huo. Taarifa yake inafafanua zaidi.
RS Berkane hii leo wanaambulia kichapo cha bao 1-0 dhidi ya kikosi cha Mnyama Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Mara baada ya dakika 90 kukamilika, walimu wa timu zote mbili wameeleza kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90, huku Pablo Franco wa Simba Sports Club akieleza kile kilichofanya timu yake kuibuka na ushindi wa bao 1-0, huku Florent Ibenge mwenye historia na dimba la Benjamin Mkapa katika michezo mitatu ambayo ameshakuja hapa hajashinda mchezo wowote, akaeleza kilichofanya timu yake hii leo kushindwa kupata matokeo tena dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club Benjamin Mkapa.
From there, what I think it's what is not acceptable is to see one team that is coming here and from the first minute they are not respecting the competition, they are not respecting anything, they are making this show at the end.
Staying on fair play. So congratulations to Simba. We are going to work and to go to take points in Niger.
Mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez ameeleza kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Yeye kama mtendaji mkuu amepokea kwa mikono miwili, lakini pia akaeleza tukio lililofanywa na RS Berkane. Yeye hana namna yoyote ya kulizungumzia, bali anasubiri mamlaka husika waweze kulizungumzia namna ambavyo RS Berkane hii leo wamefanya.
No, kikubwa nadhani wadau husika wanapaswa kuchunguza kujua nini kiliendelea. Sisi ambao tuliangalia match hatukuona ile replay, so hatujui kinachoendelea na nini maamuzi yatatolewa. Mwisho wa siku tuwaachie watu husika. Nisijui kwa sababu sijaona ile replay.
Kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Lupaso, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Clouds TV Viwanjani.
Mbali na mchezo huo kwenye kundi D wa Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo mwingine unaoendelea hivi sasa ni ASEC Mimosas dhidi ya Genda Marine. Na mpaka nakuja hapa studio mtazamaji, ASEC Mimosas walikuwa mbele kwa idadi ya magoli 2-0. Simba sasa yuko kileleni mwa msimamo akiwa na alama 7 dhidi ya wenzake, akiongoza kundi hilo na akiwa na matumaini ya kushinda mechi zilizosalia katika kundi hilo. Ligi kuu ya soka Tanzania bara imeendelea hii leo kwa michezo miwili. Mtibwa Sugar walikuwa nyumbani dhidi ya Geita Gold FC, wamefanikiwa kushinda idadi ya goli 2-0. Mchezo ulioanza saa 1 usiku wa leo ni kati ya Dodoma Jiji wenyeji dhidi ya Mbeya Kwanza kutoka mkoani Mbeya, na mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, Dodoma Jiji wamekwenda wakiwa na idadi ya goli 1-0. Viwanjani kimataifa. Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Zamalek, Mortada Mansour, ametangaza vikwazo dhidi ya wachezaji wa timu hiyo. Kwingineko, usiku wa jana mchezaji Cristiano Ronaldo alivunja rekodi ya dunia kwenye ufungaji. Nura Mohamed anafafanua taarifa zote.
Rais wa Zamalek Mortada Mansour ametoa tangazo la adhabu kwa kufanya yafuatayo baada ya Zamalek kufungwa na Wydad Casablanca katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Awali wachezaji watapokea mishahara mpaka mwishoni mwa msimu, huku mshambuliaji rais wa Tunisia Sefel Jezer anawekwa katika orodha ya wachezaji wanaotakiwa kuondoka. Zamalek haitaongezea mikataba Mohamed Gabaski, Ashraf bin Shakar na wachezaji wengine muhimu ndani ya kikosi, lakini pia klabu itawategemea wachezaji kutoka katika timu ya vijana ya Zamalek. Na nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo amevunja rekodi ya Josef Bican ya kuwa mchezaji mwenye mabao mengi zaidi kwenye mechi za ushindani, Mreno huyo akifikisha mabao 807 usiku wa jana. Ronaldo aliongoza United kuadhibu Tottenham kwa mabao 3-2 huku akifunga mabao yote matatu na akifikisha hat-trick yake ya 59 kwenye maisha ya soka, huku mabao ya Spurs yakiwekwa kambani na Kane kwa penalti pamoja na Maguire kujifunga.
Mwisho wa taarifa za viwanjani kimataifa ndio mwisho wa habari Clouds usiku wa leo. Kwa niaba ya mwenzangu Mahija Zayumba, bila kuwasahau wale wote waliohusika kukamilika kwa habari Clouds usiku wa leo, mhariri wa zamu Jerome Risasi, msimamizi Nura Muhammad, nyuma ya kamera ni Jose Mwanahapa, mkalimani wangu Fausta Sarakana, naitwa Priska Kishamba na kusihi endelea kuitazama Clouds TV.